Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ndugu yenu katika iman, naitwa Suleiman Muhammad Ahmed Kindi. Napenda tuchukue fursa hii kwa pamoja kwa kuwataarifu ndugu zangu Waislamu kwamba tutakuwa na kipindi maalum ambacho kipindi hichi kitakuwa kinazungumzia zaidi baadhi ya masala ambayo yanatugusa katika jamii yetu, hususan sisi Waislamu na hasa kina mama. La kwanza ambalo tutapenda kulizungumzia, ambalo kipindi hichi kitakuwa endelevu na leo ni kipindi chetu cha kwanza ambacho kitakuwa kina fursa ya kuulizwa maswali, kuleta mashauri au kukosoa baadhi ya kasoro ambazo zitakuwa zinaonekana. Hizi fursa zote zitakuwa ziko wazi kwa sababu kila mmoja wapo katika hayo ni sehemu ya elimu kwangu na kwako. Kwa hiyo kipindi chetu kitakuwa kinazungumzia zaidi katika jamii wameguswa sana na jambo moja linaloitwa huzuni. Huzuni imewagusa sana hasa kina mama. Na ndugu yangu Muislam, tukizungumza huzuni, huzuni ni jambo ambalo linamgusa mtu na madhara yake yanakuwa mapana na haliishii hapo. Kwa hiyo katika kipindi chetu tutakuwa tunaelezea hili jambo linaloitwa huzuni la kwanza, lakini la pili tutazungumzia kitu kingine kinachoitwa shaka. Lakini la tatu tutazungumzia kitu kingine kinachoitwa wasiwasi, lakini la nne tutazungumzia kitu kingine kinachoitwa dhana. Hivi ni vitu vinne vilivyo tofauti, lakini kila kimoja kina nafasi ya kumzaa mwenzake. Inategemea tu jambo gani mtu au ndugu yangu kike wa kiume ameweza kukabiliana nalo au limemtokea katika maisha. Sasa vitu hivi vinagusa sana katika jamii. Kwa mfano, tumezungumzia kwamba huzuni inapowagusa hasa kina mama. Chimbuko la huzuni ni tukio. Chimbuko la huzuni ni tukio la aina yoyote ambalo mtu linaweza likawa limemkuta katika hali asiyoitaraji wala asiyoitegemea. Hilo la kwanza. Lakini katika hali ambayo wakati mwingine hana uwezo wa kuipokea. Wakati mwingine mtu hupata jambo likawa zito zaidi ya maarifa yake, au wakati mwingine jambo linakuja kwa ghafla kinyume na matarajio yake, au wakati mwingine hutokezea mabadiliko tofauti na mipango na matarajio yake. Hayo yote sasa huzaliwa huzuni. Lakini huzuni pia huzaliwa baada ya mtu kwamba alifanyiwa khiana au alifanyiwa jambo lisilofaa au alifanyiwa jambo la dhulma au aliondoshewa haki yake au ilicheleshwa haki yake. Vitu vingi vinaweza vikazaa hili jambo linaloitwa huzuni. Sasa huzuni inapozaliwa, ndugu yangu Muislamu, athari zake sasa zinakuja athari nyingi mtawalio ambazo zinamgusa mtu kwenye huzuni. Kwa mfano, tuzungumzie huzuni ambayo inawakuta kina mama katika masala yao ya ndoa. Kwa muktasar sana, kwa kuwa ni mwanzo wa kipindi chetu. Wakati mwingine mume au mke zinapoingia katika ile hali ya ndoa, mwanamke ameolewa, tunamzungumzia mwanamke, mwanamke ameolewa, ana umri wake wa miaka 18, 19, 20, 25, 30 itakavyokuwa. Huyu anaingia katika ndoa akiwa na matarajio yake. Na anapoingia katika ndoa akiwa na matarajio yake, tumchukulie na tumkadirie kwamba ni mwanamke mwema aliye na dhamira njema katika ndoa yake. Kwa hiyo anajipanga akiwa na dhamira njema na mipango mema ndani ya ndoa. Sasa anapokuja kukutana na mume ambaye yuko kinyume na matarajio yake haya ya wema, kwa maana nyingine anakuja kupata mume ambaye sio mwema. Sasa hapa ndo linapoanza sasa chimbuko la baadhi ya mambo ambayo vitokeo vyake au matokeo yake au matukio yake yanaweza kuzaa baadhi ya mambo yakasababisha huzuni kubwa kwa mwanamke. Mathalan, mwanamke ameolewa katika hayo matarajio, alafu anakuta mume wake aidha mlevi, aidha anakuta mshirikina, aidha ni mtu mwongo, aidha ni mzinifu, aidha ni mtu ambaye anaweza kutenda dhulma ya aina yote wakati wowote dhidi ya mke wake. Sasa linapotokea jambo kama hili, mwanamke anaishi katika hali ngumu na ya misukosuko mipana ambayo inamzalishia muda mrefu huzuni.
Huzuni zile sasa zinamfikisha pahala pa kwanza kabisa kutingwa na mawazo ya muda mrefu. Anapotingwa sasa na mawazo ya muda mrefu, huyu anachukua nafasi nyingine, sasa inazaliwa nafasi nyingine, anakosa usingizi. Anapokosa usingizi, anachukua muda mrefu wa kufikiri katika ambapo yeye nafasi yake ingeitumia akiwa katika usingizi. Akilikosa jambo hilo, kinachofuata chingine, anatumia muda mrefu wa kuto kuweza, yani muda mrefu ambao ingeweza kuutumia kwa kula au kunywa, ye muda mrefu sasa utapotea kwa kuwa atakuwa hana hamu ya kula, hana hamu ya kunywa. Pia muda mrefu utakuwa unatumika kwa kukosa nafasi ya kuzungumza na rafiki au na wale ambao yeye anawapenda au wale ambao yeye anatarajia angeweza kujifunza kitu. Sasa mtu wa aina hii yakishakuwa yametokezea haya usiku na jioni na mchana, anapoteza hamu ya kufanya kazi. Kwa hiyo ile akili yake inakosa ubunifu, uwezo wake na mipango yake inadhoofu. Ikifikia hatua hiyo, huyu sasa anazaa kitu kingine ambacho kinaweza kikaathiri katika mwili wake. Kwa hiyo kutokana na huzuni tu linakuja chimbuko moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, mpaka inafika pahala mtu huyu hana nafasi kabisa ya kuweza kuitumia vyema akili yake, hana ubunifu, hana mipango, hana yani kila kitu hana, na yote yanatokezea kwa sababu gani? Uwezo wake wa kufikiri umezidiwa na mzigo ambao yeye amekabiliana nao. Sasa huzuni humpelekea mtu kukabiliana na mambo ambayo akili inabeba kitu kikubwa kuliko uwezo wake. Akili inakosa utatuzi wa matatizo yake. Huyu sasa kinachozaliwa, unaweza kukuta sasa kwa kukosa kwa usingizi anaanza kuumwa na kichwa, aidha presha itapanda au itashuka. Baadaye unaweza kumkuta haja kubwa haipatikani vizuri, au ikipatikana haina mpangilio sawasawa, haja ndogo inakwenda hivyo hivyo, mfumo wa damu unakwenda tofauti, vitu vingi sasa vinaanza kubadilika. Hali hii ikiendelea kwa kudumu, matokeo yake anaanza kuathirika pia na jambo jingine la uwezo wa kufikiri, yani uwezo wa kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kufikiri na kupambanua mambo, yani akili sasa inaanza kuathirika. Moyo wake unaweza kubeba mambo mengi ambayo hayana upambanuzi, na yote yaliyokuwa hayana upambanuzi yanampa maumivu katika moyo. Kwa hiyo muda mrefu anaumia moyo, kana kwamba mtu anatwanga kwenye moyo wake kwa mchi. Sasa mwanamke wa aina hii, kitu kingine ambacho sasa kinakuja baada ya hapo, inakuja kuchanganyikiwa. Na katika jambo hili patazuka vitu viwili kati ya kimoja. Aidha huzuka kuchanganyikiwa, kwa maana sasa anapata ugonjwa wa akili, la kwanza. Lakini la pili huchanganyikiwa sasa pakazuka kitu kingine ambacho ni maarufu kinaitwa mashetani. Swala hili ni jengine ambalo tutakuja kulizungumza katika vipindi mbali kabisa kisichokuwa hichi, au kama ni hiki kwa mtiririko ambao utaendelea kwa baadaye. Lakini sasa ule msongo wa mawazo unapokuwa mkubwa, anapata sasa gonjwa la akili ambalo sasa huyu inabidi sasa apate vitu vingi, apate kupumzika sana, apate kulala sana. Sasa nini kitamsaidia apate kulala sana? Nini kitamsaidia apate kupumzika sana? Nini kitamsaidia ambapo yeye moyo wake upate kufurahika sana? Nini kitamsaidia ili asiwe amevunjika moyo au amekata tamaa? Nini kitamsaidia kurudi katika hali yake ya furaha? Na nini kitakachomsaidia, kitakachompa uwezo wake wa kuweza kutafakari, wa kupambanua na kutatua matatizo yake? Sasa haya yote tunazungumza ni maneno kwa jumla ambayo ndio mtiririko wa vipindi vyetu vitakavyofuata na ambavyo vitakuwa endelevu katika kulielezea jambo hili. Na chimbuko la kipindi chetu tutachukua zaidi, tutajifunza zaidi kupitia Qur'an al-Karim, na tutapitia zaidi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tutapitia mabingwa mbalimbali na wataalamu mbalimbali katika masuala ya akili. Tutapitia mabingwa mbalimbali ambao ni wataalamu katika masuala haya ya Uislamu, yani wanavyuoni, Islamic scholar. Kwa hiyo tutajaribu kupita katika maeneo mengi ambayo yatakusaidia wewe ndugu yangu kuweza kupata upambanuzi na utatuzi wa matatizo yako bila ya malipo, bila ya pesa. Utapata taaluma hii biidhnillah bila kulipa pesa, bila ya kutakiwa kitu chochote cha gharama. Kwako wewe ni kujifunza na kutizama kumbukumbu mbalimbali ambazo zitatajwa na kuweza kuzifanyia kazi. Lakini pia baadaye tutaweza kufunza au tutaweza kukumbushana katika jambo la kheri Masala ya tiba, kwa sababu ndani ya huzuni huzuka mambo mengine. Utapata reference, utapata kujua hichi kinafanyika hivi na hichi kwa nini kwa hivi na aya hii inafanya hivi na kwa nini inakuwa hivi, nini matarajio yako. Hayo yote utayapata katika kipindi hiki ambacho biidhnillah kitakuwa kinakujia kwako moja kwa moja kupitia Riyadh TV Online, tena katika muda ambao utakuwa ni mzuri wa dakika pengine 15 au 20 zisizozidi kukupa wewe taklifu ya kuweza kutizama. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu Muislam, nikutakie kheri na tuwe pamoja katika kipindi hichi, kwa sababu kushiriki kwako katika kukitizama kipindi hiki ndio kutatuimarisha sisi, kutupa nguvu sisi ya kuweza kufanya vizuri zaidi, na hasa kwa sababu utakuwa una nafasi ya kuweka comment zako, ima kukosoa, ima kujazia kitu kingine cha maarifa zaidi, ima kuuliza swali, ima kitu chochote. Lakini tunasisitiza tu kwamba hekima na busara vitawale katika nafasi hiyo. Baada ya kusema haya, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair, wallahu tabaraka wa taala alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu katika iman, naitwa Suleiman Kindi.